Leo ni mwendelezo wa ziara zetu za kwenda halmashauri baada ya kila halmashauri. Hii ni halmashauri yetu ya nne. Kama mnakumbuka, tulianza na Iramba, tukaenda Mkalama, tukafanya manispaa na sasa tuko Singida DC kukagua miradi hii ya maendeleo. Tuna miradi mingi sana, almost kila kijiji. Serikali imeleta fedha nyingi sana kwenye halmashauri zetu. Nadhani sisi ambao rais ametuamini, mimi na DC, tuna jukumu la kuhakikisha miradi hii inatekelezeka. Lakini pia tunayo maelekezo mahususi ya waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki ya kwamba lazima tuhakikishe miradi yote inakwisha kabla tarehe 30 Juni. Lakini pia ametuelekeza tuhakikishe hakuna bakaa. Ukiangalia huko nyuma kunakuwa kuna bakaa, fedha nyingi sana zinarudi serikali kuu kwa sababu hatujasimamia vizuri. Kwa ni jukumu letu kuhakikisha tunatumia fedha zote, lakini tunamaliza fedha zote na miradi inamalizwa vizuri, na kwa kuhakikisha inamalizwa kwa ubora wake tupate value for money. So mimi leo ni siku nyingine tunaendelea, tumemaliza halmashauri hii ya Singida. Kama mlivyoona wenyewe, kuna miradi tuko vizuri na kuna miradi kwa kweli tuko nyuma kidogo. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha tumepangana na wenzangu wafanye kazi hata usiku na mchana kuhakikisha tunamaliza miradi yetu yote. Lakini hali ya wananchi ni kubwa, wanaifurahia serikali yao kwa kuleta fedha nyingi, lakini kazi kubwa tulionayo sisi kusimamia kuhakikisha watu wetu wanajipanga, wanafanya kazi usiku na mchana. Bado nasisitiza kama tulivyokubaliana siku ya kwanza kwamba angalau kila idara wagawane, kila halmashauri, kila mkuu wa idara apewe shule kwenda kusimamia. Miradi hii inasimamiwa, kwa mfano hii ya shule inasimamiwa na walimu na kamati za shule. Lakini walimu hawa ni walimu, kazi yao wanachojua ni kufundisha. Kama wao wanachojua ni kufundisha, inawezekana kumanage miradi mikubwa wasijue. Kwa ukimpeleka mtu ambaye ni mkuu wa idara atawasaidia katika kuhakikisha wanapata mipango mizuri ya ujenzi, namna kupanga kazi. Kwa hiyo ndio kazi, lakini pia nitakuwa ni daraja kati yeye kwenye halmashauri kwa DC na kwa mkuu wa mkoa. Kwa bado nasisitiza kila mkuu wa idara akabidhiwe project yake moja aisimamie, na injinia wa halmashauri wapite kila siku kuona kama kuna sehemu tunatakiwa tufanye intervention. Sababu sasa hivi ni crash program, tuna haraka, tunataka tumalize miradi hii. Kwa lazima namna ya kuijenga isiwe tofauti na yale mazoea yetu. Kwa hiyo mimi nimeomba wenzangu waje wasimamie kila siku kama ambavyo inafanya. Tukimaliza kutembea halmashauri zote tutarudi tena. Najua nikitoka DC atakuja. Nia yetu nataka tunapofika tarehe 20 kwa kweli tuwe tumemaliza miradi yote. Nia yangu kusiwe na bakaa. Nia yangu ni kusiwe na bakaa. Na ndio maana tumeamua tuifanye hii kazi kwa ushirika na wenzangu wote. Na ninayo hakika tukiwasimamia vizuri kutakuwa hakuna bakaa. Kwa sababu ni swala la kuplan. Ukiplan namna unavyojenga, kwa mfano kuna swala la unaweza ukaamua ukajenga bwaro ukalijengea chini, ukanunua vifaa vyote vikawa site. Kwa ukabakia na fedha kidogo sana kumlipa fundi na vibarua. Baada hapo nyumba itakwenda haraka. Lakini kuna sehemu nyingine tumekwenda unakuta bado hatujaagiza bati, hatujaagiza mbao. Ndio kama mmeona nilikuwa natoa maelekezo kwamba watu wote wanunue kila kinachotakiwa kwenye project yao, ili tukishakuwa tumemaliza manunuzi ni rahisi sasa kufanya kazi hata usiku na mchana kuhakikisha tunamaliza majengo haya. Na bahati nzuri majengo haya is not a rocket science. Sio majengo ya gorofa, ni majengo ya chini ambayo ni madarasa, ni mabwaro, mabweni ambayo kwa kweli hatutaki kukubali fedha kurudi. Ni matumaini yangu na wenzangu wanaliona hili jambo, hatutakubali fedha yote imerudi, kwa sababu fedha hii ililetwa ili kuwaletea watu maendeleo. Tukikubali irudi, maana yake this is a failure to us. Maana yake tutakuwa tumewaangusha wananchi, tumemwangusha Mheshimiwa Rais aliyetuletea fedha, tumewaangusha wabunge ambao wamepigania hizi fedha zimekuja. Sisi ndio tuko huku, lazima tusimamie tuhakikisha miradi hii inatekelezeka. Nashukuru Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Halmashauri ameniahidi na wao watakaa kikao kupita mradi kila mradi waone wanafanyaje kuhakikisha tunamaliza miradi hii haraka sana. Na ambao hawatuendeleza tutajuana kidogo. Hatutembei kuja kutembea kuongea na nyie, tunatembea kuja kuongea miradi na kweli. Maelekezo yote niliyoyatoa, kwani nimwambie DC arudi kufuatilia, nimwambie mkurugenzi arudi, nimwambie engineer arudi. Na nikimaliza mizunguko hii kuanzia tarehe 12 tunamuita kila halmashauri ituletee status ya kila mradi imefika wapi. Akishamaliza kutupa status tutakwenda kukagua.
Kwa ninayo hakika hawawezi kutempa na hili, watalisimamia ipasavyo.